Wapo Watanzania ambao kila wakiona jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaheshimika.
So kuna jambo ambalo ni zito ama kuna jambo ambalo linaonekana kama kauli nzito kutoka kwa Rais Suluhu Hassan Samia wa nchi yetu hapa, ambapo wakati wake wa kufanya kampeni kunayo maneno aliyozungumza ambao baadhi wanakubaliana nayo na baadhi wanayapinga.
Wapo Watanzania ambao kila wakiona jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaheshimika duniani, kazi yao ni kushusha heshima ya nchi yao. Na waomba tuwachane nao, tuwachane nao, waacheni waende kivyao vyao, waacheni waende kivyao vyao, au sio wenzetu? Mwisho niseme tarehe 29 tutoke wote, twendeni kwa pamoja. Ukiamka asubuhi, amsha rafiki yako. Kama una familia, kila aliandikishwa ndani ya nyumba yako, toka naye. Mabalozi wetu, hakikisheni watu wako wote walioandikishwa wanakwenda kupiga kura. Tunatiki. Nendeni kachagueni Chama cha Mapinduzi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, madiwani hawa ambao ndio wanasimamia utekelezaji wa miradi kwenye maeneo yenu, kachagueni wa Chama cha Mapinduzi. Mkiwachanganyia sauti zitagongana. Huyu anasema ndio, huyu anasema sio, huyu anasema tukajenge, huyu anasema tusubiri, maendeleo yatachelewa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi mgombea urais, wagombea ubunge na wagombea udiwani, wote tunaomba kura zenu. Mungu awabariki. Tarehe 29 mwamke salama na furaha, tukafanye jambo letu. CCM oye!
So
Au sio wenzetu?
hapa Samia ametuambia kwamba tarehe 29 watu waamke na waende wakafanye jambo lao, na jambo lao ambalo alikuwa akimaanisha hapa ni upigaji wa kura, na upigaji wa kura huno ambao wanasema kwamba tunaenda kutiki Samia, alikuwa ako na ile msisitizo ya kwamba watu wachague chama na watu wasichague maendeleo kulingana na yule kiongozi ambaye wanapaswa kuchagua. So ni kampeni ambazo yeye anazipiga ili mradi chama chake, chama cha CCM, kiweze kupata wafuasi wengi sana bungeni, pamoja na yeye vile vile aweze kuwa kiongozi wa nchi hino ya Tanzania. Hatukatai rais ni mwanasiasa na rais imefika wakati wake sasa hino wa kutafuta nyadhifa ambayo ataweza kusimama kuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania. Lakini kunayo baadhi ya maneno ambayo hatuwezi tukayaacha vile alivyo, lazima tuiongelee hapa. Na nataka mimi siku zote wanasema kwamba sitaki kuwa msemaji mwingi na sitaki kuwa msemaji yani kila mara, but nataka tushirikiane kwa pamoja, ili kama utakuwa na wazo lako basi ushuke kwenye comment section hapo uniandikie pasi kutumia matusi, kwa ile lugha ambayo itakuwa ni ya uelefu kwa kila mtu aweze kuielewa, ili tuweze kufundishana. Ambaye haelewi kama mimi basi aweze kujifunza, na yule ambaye tayari ako na knowledge ama ako na elimu basi aweze kupata ziada ama aweze kuigawa kwa watu wengine ili wapate ile elimu ambao wengine wanadhani kambe kama wako sahihi, lakini kwa sasa hawako sahihi kulingana na yale maoni yako. So Samia Suluhu Hassan hapa ambaye ni rais wetu wa Tanzania, kuna kitu ambacho alikuwa amezingatia kwenye hino kauli yake, ambapo kitu cha muhimu ama kitu cha msingi zaidi alichokuwa amekizingatia hapa ni kushauri wananchi wa Tanzania ya kwamba wasiwafuate wale wote ambao wanawaambia ya kwamba tarehe 29 waende kwenye maandamano ili mradi waweze kuharibu uchaguzi huno, ama ili mradi waweze kuonyesha kwamba hawako pamoja na serikali ya nchi ya Tanzania. Na umoja huu ambao walikuwa wasema ni kwamba wananchi msiwasikilize, japo ya kwamba hakusema kuwa wazi wala hakuwataja hawa ambao hawapaswi kusikilizwa, ambao wana identify ama wana identify ama wanachafua lile jina la nchi ya Tanzania, Kwa sababu kiukweli kabisa watu wengi kule nje ambao hawajui nchi ya Tanzania, vile vitu ambavyo vinaendelea nchini ya Tanzania, masuala ya utekaji, masuala ya uaji, masuala ambayo hayawezi yakielezewa wakati wa kampeni huno, hawezi wakajua ule uchafu ambao upo ndani ya Tanzania. Lakini kiukweli kabisa Tanzania yetu ni nzuri, Tanzania yetu ina amani, Tanzania yetu ina utulivu, Tanzania yetu ina sehemu ambazo ni sehemu za vivutio ambao mtu yoyote kutoka kwenye dunia anatamani afike nchini Tanzania. Lakini sasa sisi ambao tuko hapa ndani tunajua kile kiini na ule uovu na pale ambapo nyumba inavujia, lakini aliyeko nje hawezi jua nyumba inavujia wapi mpaka aingie ndani aweze kukaa na sisi siku mbili tatu ndio aweze kujua nyumba inavujia wapi. Tuongee tu swala zima la kina Mange Kimambi, kina wale wote ambao wako nje ya nchi ambao wanasisitiza watu ya kwamba wafanye hivi na hivi, lakini kwa sababu wenyewe hawako nchini basi wanapata urahisi. Na tukipata mfano ambao ni mfano ambao uko hai wa Joseph huyu Polepole ambao ameweza kushikwa na polisi tuseme, ama ameweza kushikwa na serikali ya Mama Suluhu Samia Hassan, ambapo ameweza kutekwa pasi yeye mwenyewe kupewa kifungo ama kupewa ruhusa aweze kujipeleka kotini ama aweze kuenda kotini ama aweze kujisalimisha kwa polisi ili aweze kupelekwa kotini na kujibu mashtaki ambayo labda angekuwa ameshtakiwa nayo. Tukumbuke kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa kwenye serikali, ni mtu ambaye alikuwa akisifia serikali, ni mtu ambaye alikuwa akitetea serikali wakati ule wa Magu ambapo alikuwa yupo ndani ya serikali ya chama cha CCM. Na siku zote alikuwa akisikia tu watu wanatekwa, watu wanatekwa, lakini kamwe kabisa yeye hakuamini ya kwamba jambo kama hili linaweza likatokea. Na kwa sababu leo limemtokea yeye mwenyewe na yeye ndio muhusika, limemfikia, ni dalili moja ama ni funzo tosha la wale ambao wanajifanya kama hino serikali ni yao and there's nothing that it can happen to them, basi waweze kuchukua funzo ya kwamba siku yoyote ile, wakati wowote ule, hao pia wanaweza wakakipata chochote kile ambacho kinafanyika. So wasikuwe wanatetea sana vitu ambavyo ni vya kipuzi, kwa sababu vitu vile vile ambavyo vinaonekana kuwa kwao havina maana, wajua kwamba vinaweza vikawatokea hao na wasipate mtetezi hata mmoja.
Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa kuwa bado linaendelea kumsubiri ndugu Humphrey Polepole aripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Ndugu Humphrey Polepole alitumiwa barua ya wito kwa mujibu wa sheria za nchi aripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili atoe maelezo kuhusiana na tuhuma mbalimbali alizozitoa kupitia mitandao ya kijamii, lakini hadi leo hajatekeleza maelekezo hayo kwa mujibu wa sheria.
So mimi jambo lingine ambalo nitalisisitiza hapa ni masuala mazima ya vile ambavyo kuna vitu vingi nchini vinaongelewa, kuna vitu vingi sana nchini ambavyo watu wanavikashifu, ambavyo wanataka rais akisimama aweze kuvizingatia na kuviongelelea, at least awaambie watu kwamba mimi nikiwa rais nitafanya hivi na hivi na hivi, na endapo kuna hichi na hichi kinaendelea hapa nchini, basi mimi nikiwa rais sahihi, kwamba kwa sababu mimi tayari ni rais, basi nitatoa kauli yangu kali ya kwamba kitu fulani na fulani na fulani kinaendelea kiweze kusimamishwa haraka wepesi sana, utekaji ambao unaendelea nchini uweze kusimamishwa wepesi sana.
Jeshi la Polisi limeona taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na ndugu zake kuwa ametekwa. Tayari tumeanza kufanyia kazi taarifa husika ili kupata ukweli wake.
Kauli ambazo zinatolewa nchini na majeshi ambao sio majeshi halali kama wanavyosema wengine, basi nitahakikisha kwamba unasimamishwa kwa haraka sana. Lakini sasa yeye ndio rais, yeye ndio amri jeshi kuu la Tanzania, lakini kauli hizi hatuzisikii kwa mheshimiwa wetu. Kulikoni?